Sasa sisi jameni, tunataka haki yetu, sababu chief kama chief ndiye anatuchunga, alafu anakata mtu jameni, alafu maaskari wakikuja wanatupiga tear gas. Itawezekana kweli? Haitawezekana kabisa. Yes, hatutakubali.
Ongea, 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 ongea alafu
Chief anafaa atulinde.
Pole pole.
Anapiga, anakata
Pole pole, weka chini.
shingo. Angalia hapa shingo, Alafu tunapigwa marisasi na marisasi.
Pole pole, step by step. Huyu chief amekuja, alikuja, si ndio? Akapatia huyu jamaa kazi. Huyu jamaa akakujia mshahara, si ndio? Akakosa kumlipa, kukosa kumlipa, akakuja akamuua. Kwani alikuwa anataka mtoto wake aende akule mawe? Hawezi kula mawe. Sasa yeye amekuja amemuua juu ya shilingi 40 bob.
Kasongo aende, Kasongo aende.
Mahindi tatu. Kwa nini? Mahindi. Mahindi alikuwa amempea kazi kwa shamba yake. Sawa? Chief alikuwa amepatia jamaa kazi kwa shamba yake. Akakosa kumlipa mshahara juu ya shamba, sawa? Huyu jamaa kajua acha aende afanye nini juu watoto hawezi lala njaa. Achukua mahindi, sawa sawa. Akakuja na yeye akamdunga mshale hapa kwanza na akamkata na panga.
Na ni yeye analipia hiyo shamba.
Mke wa marehemu ndiye huyu hapa. Kwa hivyo nataka niseme hivi, kwa sababu ya hii familia Sisi wote ambao tumekuja hapa, moja kidogo, kwa sababu ya hii familia, ile haki tunaweza tenda kabisa ni kukubaliana na kitengo ya afisa wetu ya kwamba huyu mtu leo amekamatwa.
2 million.
Wamenihakikishia, wameniambia ako Kiambu.
Samuel Ocharo Ogembo. Mimi nilikuwa kitu saa 2 ilikuwa inaendelea, mimi nikapata nikipigiwa simu, nikaambiwa ndugu yako amekatwa na panga, amekatwa vibaya sana. Mimi nikatoka kwa nyumba, nikauliza huyo mwenye alinipigia simu, nilikutana na yeye huko kwa barabara nikienda Limuru, alikuwa amekunywa sana. Sasa nikamuuliza huyo alikuwa amekunywa amekatwa, kwani alienda kuchokosana? Akaniambia wewe enda ukamwangalie uone kama utamsaidia umpeleke hospitali. Mimi nikatoka kwa nyumba, nikapigia ndugu yangu simu, nikapigia na baba yangu simu, nikamuelezea, nikamwambia nimeenda, acha niende nikampeleke hospitali, acha niende nikampeleke hospitali. Nilifika hapo mimi nikakuta watu wamejaa, nikakuta watu wamejaa hapo, nikawauliza nimepigiwa simu, kuna ndugu yangu amepigwa hapa, ako wapi? Nikamuone nimpeleke hospitali. Bibi ya chifu alikuwa hapo, akainua panga hivi, akaniambia na unataka nikukatakate? Nikamuuliza kwani nimefanya nini? Si nimepigiwa simu, kuna ndugu yangu amekufa hapa. Alafu mwenye walikuwa na yeye akasema endeni, akamwambia, akamfanya hivi, unajua huyu ni sister yake. Akanyamaza. Alafu akaniambia endeni huko kwa mahindi ukamwone huko. Sasa mimi nikafanya nini? Nikaona mahali watu wanaingilia. Vile nilifika hapo nikakuta kweli ndugu yangu ako hapo chini. Nikauliza, hebu niambie kama ako hai nimpeleke hospitali. Wakaniambia tuwezi mguza, ati wewe ni sister yake, ingiza mkono hapa hivi usikie kama ako hai. Lakini huyo chief alikuwa hapo. Anashinda tu akiongea vile nimesimama hapo, anasema ni mimi nimemuua, nimemdunga mshale. Na alikuwa na uta yake hapo na mshale alikuwa amebeba hivi. Sasa mimi nikasonga nyuma. Vile nilisonga nyuma, kuna askari alikuwa hapo. Huyo askari akaniuliza, huyu ni nani kwako? Nikamwambia ni ndugu yangu. Akaniambia pole. Nikamuuliza
Kama familia mngetaka nini?
Mimi nilikuwa nataka usaidizi. Huyu ndugu yangu ndiye alikuwa anatafuta, huyu bibi yake yani alikonjeka kuna shida kidogo, hayuko kamili. Sasa huyu ndiye alikuwa tegemeo huko. Sasa naomba hao watoto wamebaki, huyu bibi hana kazi. Sasa hatujui vile tutaanzia, mahali tutamalizia. Kutoka hiyo siku hakuna mtu tumekuta anatusika mkono, tuko tu hivyo.
Hizi chifu wamekuwa mamadarers, wamekuwa ma power hungry people.
Siku hizi wanaanza kumada wasee, hadi leo ameua wasee wawili, ameongezea kwenye ilikuwa hapo, amewakatakata, amewamalu.
Hai, unaona siku hizi machifu kwanza wako na ujinga sana. Kwanza wanaona wasee wanaona tu ati ya shilingi 40 bob. Anakuja tuli umechukua mahindi mbili tatu, anakuja na kumada. Anakukata kwanza, anachapilia shingo ya hapa. Na akakata kichwa.
Sasa kitu ingine, sisi tuko wanyonge na vile tuko watu wa chini hatuangaliliwi kabisa. Wewe Sonko umetoa amri mbaya kwa sababu serikali inachukua mikononi inaacha wanyonge.
Hatua.
Kwa sababu gani? Wewe ulisema utapatia mama mboga kazi, bodaboda utamuinua, vijana tuajiri kazi na hatuna kazi.
Kazi hakumpea. Na hapa tunataka maandamano ishe, watu wasiandamane.
Kitu ya pili, ushuru iko juu sana kwa sababu tax iko juu, ndiposa kazi zinakosekana. Tukiajiriwa mahali na uchumi iko juu, mnaachishwa kazi kwa sababu sikiza, kwa sababu hii uchumi ikikuwa juu, watu wa chini ndio tunaathirika.
Kazi kwa vijana kwanza.
Vijana wanakosa kazi, wamama wanakosa kazi, bodaboda wanakosa kazi, na watu wa chini na mama mboga hawana kazi.
Kiambia mama mboga.
Tunahitaji Kenya hii.
Kiambia hasira.
Tukiandamana tunauliwa, haki yetu inapotea. Tukimbilie nani? Serikali yenye tunataka itusaidie ndio inatumaliza. Sasa tunauliza rais wetu Ruto, tunauliza wewe ni kiongozi, ukitumaliza utaongoza nani? Tunataka one term utuondokee, tutafute mtu mzuri.
Ati mtu apigwe risasi ya haga. Aje? Anasema ati tunasema Mbogi tunasema ni one term. Alafu anasema ati tupigwe risasi ya mguu na haga. Hivyo ni aje? Hiyo ni aje? Taka aje na matako moja? Huwezi survive.
Ati anataka kunini?
Naitwa Francis Kuria. Mimi ni mkaaji wa KARANJEE. Vile namjua hii mzee alikuwa mfanyikazi wangu, tulikuwa tunapatia kazi, alikuwa mzee wa nguvu sana. Kwa hivyo hii kitendo imetukasirisha sana, kwa sababu tumepoteza mtu wa maana sana, hakuwa na ubaya na mtu. Kwa hivyo tunataka serikali iweze kupatia justice. Vile tumeambiwa na ndio, tumeambiwa kwamba tugoje ushahidi na serikali inashughulikia hilo jambo. Kwa hivyo baada ya siku mbili tatu watatupea majibu. Kama sisi wakaaji wa hapa KARANJEE, kwa sababu huyo mzee ameacha mke na watoto watatu na ni wadogo sana, na ndiye alikuwa tegemeo kwa familia. So tunataka serikali iweze kusaidia hizo familia ili waweze kuona hiyo watoto wamesoma, kwa sababu ni wachanga sana.
Mimi naishi KARANJEE na nimesema ni vibaya penye kitendo imefanyika juu huyu mzee alikuwa mtu wa nguvu sana. Kama alikufa juu ya hii unga peke yake hii moja, angeenda aombe juu ya unga hangekufa. Hawa watoto nauliza swali moja, kama mtu anaenda kanisa, si anajua Mungu wake? Huyo mtu hangekufa juu ya hiyo mambo ilifanyika. Hata sisi tumekasirika na sisi tunakaa hapa Kiambu. Na tuli arakaru muno tondu gutike he kindu kingi gikikire. Juu alikufa juu ya hii unga na tutaki maneno kama kesi kama hii tena. Na Mungu awabariki tena.